Wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Sania. Sania.
Jamani, mtoto wa watu mimi jamani.
Sania. Sania. Salome, karibu. Karibu chakula.
Hata sitaki karibu yako Mtawala.
Kwa nini?
Hauoni kama unaendelea kuniumiza? Au ulikuwa kuna haja gani ya kuja kula kwa mama ntilie hapa?
Kwa hiyo ina maana watu wote wanaokula kwa mama ntilie hawana maana yoyote, si ndivyo? Kwa hawastahili kabisa kula kwa mama ntilie.
Sikuwa na maana hiyo. Mtawala, ulipaswa uniambie Salome nahitaji chakula. Au ulifikiri ukiniambia nikuletee chakula nyumbani kwako sitokuletea?
Sikiza nikwambie Salome. Leo nakwambia kwa mara ya mwisho na sitoweza kurudia tena. Nilipokuwa mdogo
Kwa hiyo yani ifikie kipindi hizi tabia tu tunafanya nini? Tunazikomesha sisi wenyewe mitaani.
Kweli.
Kinyume cha hapo tukusegemea sijui labda mpaka ujishirikishe sijui aje kitu gani. Maeneo vizuri tabia itakuwa endelevu hiyo, maeneo vizuri.
Kweli.
Kwani inafika kipindi mtu anachanganya kweli tunamzingua.
Siku ambayo ilitokea tukio la Shaibu, walikuwepo wazee wa mtaani hapa, wote tulijumuika kumsaidia marehemu. Tulikuwepo katika iko chumba. Ghafla akatokea mwanangu.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu,
ambaye ni mtoto wa dadangu huyo aliyopigwa risasi. Alipofika mpaka hapa kunipa hiyo taarifa, basi sikuwa na jinsi, inabidi niwaachie wazee waendelee na shughuli, mimi nikaenda kumsaidia dadangu. Na ndio maana jana nilikuwa nakwambia nimesikia, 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 maana sikuwepo.
Huyo dada yako ana watoto wangapi?
Dadangu anatoa hii.
Wawili. Na aliyekuja kukupa taarifa hiyo alikuwa ni mwanafunzi?
Wewe umejuaje?
Yeah. Nilikuwa nafikiri hivyo kwa sababu kwa rika ambalo uliniambia nikaa naamini huenda akawa mwanafunzi. Nikuombe kitu dadangu. Mimi naomba unipeleke kwa huyo dada yako.
Nikupeleke?
Yeah, nafikiri hakuna. Sorry, dakika moja. Mwenyekiti huyo. Mwenyekiti. Niko hapa kwa huyu dada huyu ambaye nilikwambia. Huyu dada. Nani?
Mwazani.
Dada Mwazani.
Mtawala. Ni mimi tu na huruma zangu mtawala. Kwa hiyo naishi kwa kusikiliza maneno ya watu. Yaani jaribu kuniangalia kwa jicho la pili. Sipendi kukuona wewe ukiwa unapata tabu kama hivi.
Sasa naomba Salome mnisikilize.
Wakati mimi nipo.
Tena unisikilize kwa makini. Sihitaji majaribu. Sihitaji majaribu kabisa. Unapoambiwa jambo lazima inatakiwa ni ulisikilize na ulifanyie kazi. Nilichokwambia sitoweza kurudia tena.
Aya sawa mtawala, mimi nimekubali. Hutaki kitu chochote kutoka kwangu. Nilikuwa naomba nisaidie jambo hili.
Tumetoka kuzungumza nini na wewe hapo unafanya nini?
Mitihani.
Wewe acha tu ndugu yangu. Mimi nahisi kuchanganyikiwa kabisa yani.
Kwani bro imekuwaje uko njia ya mtaani alafu uko spidi kama vile?
Ndugu yangu mimi sielewi kwa sababu wakati gari inatembea kwa spidi nimejitahidi kukanyaga breki, lakini kila nikikanyaga ndugu yangu ndo kwanza gari inaenda.
Yaani mimi niliamini kwamba yule ameshakwisha kabisa.
Da! Mama, mimi nilihisi kuchanganyikiwa kabisa kwa sababu kilichonishangaza cha ajabu, baada ya kumgonga tu mtu nashika breki gari inasimama. Huoni kama ni mambo ya ajabu hayo ndugu yangu? Nimehangaika nayo huko kote, gari nashika breki hola, shika breki hola, mpaka nakuja unamgonga mtu ndo gari inasimama. Yaani sielewi hata imekuwaje ndugu yangu.
Mtihani sana huo.
Sijui nitasema nini mimi kwao jamani, mtoto wa watu.
binadamu wabaya, binadamu wabaya. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu,
Ndio niko naye hapa.
Sawa, sasa nimemuomba kuna sehemu anipeleke mara moja. Nafikiri nikirudi nitakupigia simu. Nitakupigia mwenyekiti wangu. Au nikupe onge naye. Ngoja. Amekata.
Huyu ni mzee Sadiki mwenyekiti.
Mwenyekiti mzee Sadiki.
Sasa huyo ndo alojitolea eneo lile la kumzika marehemu Shaibu.
Mwenyekiti tunafahamiana sana. Ni muda mrefu sana na yeye ananifahamu na mimi namfahamu vizuri tu yani. Kwa hiyo wala haina shaka hiyo. Samani dada. Mimi naomba unipeleke.
Sawa.
Umesema nani huyo mwenyekiti anaitwa nani?
Wasi mtoka kuongea naye sasa hivi hapa.
Nafahamu. Haya. Hautapitia tena sokoni?
Hamna.
Haya.
Hivi ni kipi ambacho unachokitafuta kutoka kwangu? Sikiliza nikwambie. Naomba uniheshimu na mimi nitakuheshimu. Huko tunapoelekea tutakuja kuvunjiana heshima.
Sawa mtaala, mimi nimekuelewa, ila nilikuwa naomba uniangalie kwa jicho la pili.
Ah, mama, bado mpo eh?
Vipi maendeleo ya mgonjwa?
Mgonjwa wetu anaendelea vizuri, lakini kulingana na dawa tulizompatia, pindi atakapoamka basi tungemfanyia utaratibu wa chochote.
Ah, sawa sawa, haina shida.
Mimi nafikiri mama, wewe ungebaki tu hapa, mimi nitoke na ndugu yangu tukamtafutie mgonjwa chakula.
Sawa, haina shida.
Haya, sawa.
Haya.
Nani? Nani? Una shida gani?
Geti sinagongwa hilo lakini.
Tulia kwanza.
Utulie nini sasa?
Sisi sheria za jeshi tunazijua bwana. Unatakiwa ukae mita 100 kwanza. Hujui nani anayegonga.
Sasa nani upo huko?
Sasa unakaa mita 100 kwanza, unasoma mchezo. Hebu nenda kwanza, alafu mimi nakuja mita 100 pale.
Nani?
Wewe nenda.
Sima mdogo Mwazani huyo lakini.
Wewe nenda sasa, weka hapo. Tulia, tulia. Wewe usiende kokote, tulia. Jeshi.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Kwa hiyo swala wewe acheni mimi.
Sawa sawa.
Naelewa vizuri.
Mimi nakusoma, nimekuelewa.
Nakuelewa.
Wewe umeibiwa baskeli.
Mimi nimeibiwa baskeli na ndo maana hasira babu. Umeelewa babu?
Na huyu mwanao.
Yaani mwanangu kabisa yani.
Ah, wewe mwanangu wa damu wewe, hana shida yani.
Sasa.
Hana shida.
Afu mimi mwenyewe kwanza kwenye masuala ya ngumi iko vizuri.
Ah, tafadhali wewe. Upo vizuri kweli?
Iko vizuri nakwambia, siku moja nishai kumpiga mwizi mpa mibao chini mpa. Kasahau nyumbani kwao.
Tafadhali wewe.
Yuko geto pale.
Wewe mwanangu upo fresh kwenye masuala ya ngumi, sio?
Hadi asubuhi akiamka, anaamka, shikamoo baba. Baba. Ajue babake.
Sasa nisikize. Umeona mwanangu hiyo? Hiyo mbavu yangu. Unaonaje japo kwa tangu kwa chini dakika 2 tu. Nikae pembeni nicheke mkono. Dakika 2 tu.
Wewe unatafuta baskeli au unataka dakika mbili?
Usipo fresh.
Huu muda wa kutafuta baskeli. Au hujaibiwa wewe?
Nimeibiwa ila mimi nitaka nione kwa sababu mwenyewe anacheza masumbu huyo babu.
Achana na masumbu hapa, ni muda wa baskeli. Mimi baskeli yangu mpya kabisa.
Kulikoni mtu anagonga mpaka vidole vinauma. Karibu kaka.
Asante.
Sima mdogo yule.
Mamako mdogo kweli? So mimi najua mambo haya.
Mama mdogo. Huyu ni nani?
Mgeni wetu wala usio na shaka mwanangu.
Mgeni?
Karibu.
Asante.
Oh, mamdogo. Karibu. Habari?
Ah, salama.
Safi. Mamdogo kwema?
Kwema, za hapa.
Huyu ni nani?
Huyu ni askari wa usalama. Tumemleta hapa kwa ajili ya ulinzi wa hapa nyumbani. Kutokana na ile tatizo nilokuambia la dadangu kupigwa risasi.
Usiseme
Okay.
Alafu usiseme mlinzi sijui askari. Wala hizi nyota tatu. Huku tatu. Jumla 6. Hakuna yoyote ambaye anazo. Manake mimi nastahili kuwa corporal sergeant amiri jeshi mkuu. Kisha tuangalie usalama. Tulia na kukagua, unatulia. Usipepesuke popote. Tulia. Ukipepesuka umeondoka na maji. Alafu mbona unafuga fuga kitambi? Cha nini sasa? Uko sawa. Ache.
Inabidi uzoee tu.
Ah, nashukuru. Ah, nilitamani siku moja niwe kama wewe.
Usishike jeshi, jeshi alishikwi, jeshi alishikwi.
Ah, samahani, mfuko yani.
Jeshi alishikwi. Hii ni kwa ajili ya koplo. Jeshi alishikwi. Masogelea jeshi kirahisi.
Sania. Sania. Inuka eh? Inuka ule. Taratibu. Taratibu.
Pole.
Taratibu.
Tulivyotoka hapa dokta hakurudi tena kumwangalia.
Alikuja.
Alikuja. Taarifa gani? Pole, taratibu.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.